Kama wewe ni mwanaume ambaye kwamba unapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa, yani low libido, unatakiwa kufanya mambo yafuatayo yatakusaidia sana kuweza kurudisha hamu yako ya kushiriki tendo la ndoa na kujikuta una uwezo wa kurejea tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Jambo la kwanza, hakikisha unakumbuka kwamba kitendo cha wewe kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kupiga bao hamu ikapotea, inaashiria kwamba uzalishwaji wa homoni wako wa kiume, yani testosterone, haupo sawa. Kumbuka kwamba hivi ni vichochezi maalum ambavyo vina control hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na ikiwa hivi havizalishi uzuri, basi automatically mwanaume hamu yako ya kushiriki tendo la ndoa haitokuwepo, au unajikuta ukipiga bao moja tu hamu inapotea. Sasa hakikisha unatumia vitu ambavyo vitakuwa ni rafiki katika kusaidia uzalishaji wako wa homoni za kiume. Na katika kusaidia uzalishaji wa homoni unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha unaachana na msongo wa mawazo, kwa sababu kwa kawaida unapokuwa na msongo wa mawazo uzalishaji wa homoni wa kiume testosterone unakuwa haupo sawa, kutokana na kwamba mwili unazalisha cortisol ambao hawa ni hormones ambao wako tofauti kabisa na wale hormones wa kiume, na akizalishwa cortisol automatically unakuta hormones wa kiume hawezi kuzalishwa. Achana na msongo wa mawazo. Lakini jambo la pili, hakikisha unatumia vyakula rafiki ambao vitakusaidia uzalishwaji wa hormones wa kiume. Kwa mfano kutumia vyakula vyenye zinki, kutumia vyakula vyenye omega 3 pamoja na vyakula ambavyo vina protini ya kutosha, kwa mfano karanga, korosho, mbegu za maboga, kutumia supu ya samaki. Hivi vitakusaidia kuongeza zinki, omega 3 pamoja na protini ambazo hizi zitakwenda kusaidia uzalishaji wa hawa hormones wa kiume. Lakini jambo jingine, hakikisha unafanya mazoezi, na mazoezi mazuri ni ya Kegel exercise, kwa sababu haya yanakwenda kusaidia zile pelvic floor muscles kuweza kusaidia kupitisha damu ya kutosha na kuweza kusaidia zile organs kufanya kazi nzuri. Lakini jambo jingine, hakikisha unapata muda mzuri wa kulala, na inapendezwa kulala masaa 7 hadi masaa 8, kwa sababu ikiwa utapata muda wa kutosha kulala, basi uzalishaji wa hormones wako unakuwa katika hali nzuri, na ndio maana kama utakuwa unapata uzuri muda huu, maumbile yako yatakuwa yana uwezo wa kusimama hata mara tatu kwa wiki. Hii ni nzuri sana kwa mwanaume. Na jambo la mwisho, hakikisha unawasiliana na mshauri wa afya ambaye atakupa mwongozo wa kuweza kutumia.